Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga lialia kweli yani.
Yanga lialia.
Yaani unavyozungumzia Yanga, sio Yanga, yani sema dude ya, yani dude Yanga. Kubwa sana yani Afrika Mashariki mpaka Afrika yenyewe.
Unadhani kipi ambacho kinakuvutia wewe kuwa shabiki wa Yanga?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniumba, alafu akanionyesha upeo wa kuipenda Yanga. Kwa sababu Yanga kama Yanga ni timu mzuri sana kwa kuipenda duniani kuliko timu yoyote hapa duniani kwa Afrika. Kwa sababu rangi yake mzuri inavutia mpaka kijani. Ninapokuambia hivyo kule peponi kule hakuna rangi yani rangi nyekundu haipo hiyo, yani ya shetani yani.
Wewe unavaa nguo gani peponi?
Yani kule kuna nyeupe kidogo, yani nyeupe ni suna. Sawa? Alafu na zingine utakuta kijani, mashallah zipo.
Lakini unapoizungumzia nyeupe, na Simba wana rangi nyeupe.
Sawa, hizo wao wameibiaibia tu, lakini sio desturi yao, yao nyekundu tu, wale shetani wale.
Kwani nyie rangi yenu halali na halisi ambayo inawatambulisha kama ni Yanga ni rangi gani?
Kijani.
Kijani.
Kijani, njano.
Na Simba nyeupe na nyekundu.
Sawa, tunasema hivyo, lakini nyeupe ile sio sana, ile wameibia. Bwana. Sasa nikwambie kitu. Yanga bwana, mimi nimeipenda vizuri kwa sababu Yanga inafanya vizuri. Alafu ukisema mpira Tanzania, zungumzia Yanga kwa sababu ile Yanga ya kwanza kuchukua, yani ya kwanza kuanzisha timu Tanzania hii. Sawa? Alafu mimi ndo maana sijapitwa, ndo kwanza nimejiunga na Yanga. Ehe, Yanga imefanya vizuri Afrika Mashariki hii na Kati. Kwa hiyo ukiniulizia kuhusu Yanga mimi naipendaje? Yaani naipenda kwa sababu inafanya vizuri, ikikaa miaka minne, mwaka wa tano anafanya makubwa sana.
Goli la jioni kabisa la Fiston Kalala Mayele imekuwa tofauti na mchezo uliopita, mchezo wa ligi kuu kati ya Singida Big Bullet na Dar es Salaam Young African. Unadhani ugumu wa leo ulikuwa eneo gani labda mpaka kuweza kuwa wagumu kuweza kupata matokeo kipindi cha awali cha kwanza?
Kaka, unapozungumzia goli la jioni, huo usizungumzie goli ya jioni. Zungumzia kwanza uwezo wa yani Kalala Mayele, yani ule uwezo wake peke yake.
Goli la jioni.
Sawa. Sisi tunaweza sikiliza nikwambie. Mvuvi anaweza kukupeleka wewe maji madogo, anaweza kukutoa maji madogo akakupeleka maji makubwa. Yaani kifupi, yani tulikuwa tunacheza cheza vizuri. Safari hatujataka tuwapige mengi. Sawa? Kwa sababu si wenyewe tuna michezo mengi. Sawa? Kuna wengine wamebakia michezo miwili, lakini sisi tumebakiwa michezo takriban sijui 5. Kwenye nusu, kwenye finali miwili, kwenye ligi miwili, kwenye finali ya Tanga mmoja, 5. Yaani timu zote za Tanzania hizi zimebakia mechi mbili mbili, inofuatilia Azam na Azam kidogo na 3. Kwa hiyo sisi uwezo wetu ndio maana tukatafuta tukawapeleka maji makubwa, baadaye tuwadidimize wafe kimya kimya. Ndio maana yani hatujataka tuwapige mapema, mtasema kwamba hili tawi lao.
Ushindi wa leo unatoa taswira ipi katika mchezo wa fainali dhidi ya Waarabu?
Kaka, sisi Waarabu tumewaona. Alafu mimi sina baya na Nabi. Na baya ana yani Nabi ana baya. Moja kwa moja ana baya. Yaani Nabi akiangalia mchezo anausoma moja kwa moja. Ehe, kwa hiyo Waarabu wale Nabi tangia siku ile mpaka sasa hivi amewasoma na anazidi kuwasoma. Waarabu kaka hapa wanakufa 3-0.
Waarabu sio wepesi kiasi hicho.
Kaka, Mwarabu sisi hapa hawajawahi kutufunga kwa hapa. Sawa. Sisi wa kwanza kuwafunga Al Ahly, sawa. Wakaja kuwafunga Simba. Sawa, tukaenda kule akatutoa tena Banuzi anapaisha. Sisi wa kwanza kuwafunga Waarabu hapa.
Lakini nyakati huwa zinabadilika.
Na ndio maana na sisi tukabadilika tukaenda kwenye finali.
Unaliona kombe linatoa hapa Tanzania?
Tena kaka mapema sana. Yaani kombe sisi tunaanza kumalizia mchezo wa huku. Linakuja hapa tena bila matatizo. Wale wanapigika hapa 3-0, kule tunaenda kuwapiga 1 kwa heri kaka.
Kirahisi hivyo.
Kila yani ndio hivyo kaka. Ndio hivyo yani tumejipanga Yanga.
Neno moja kwa Profesa Nabi, unamwambia nini labda?
Nabi nitamwambia kwanza nampa pongezi. Nampa pongezi kwa kuangalia mazingira, yani kwa kuipeleka finali. Kwa hiyo siwezi nikampa lolote, lakini nasema pongezi, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi na yani amuondolee matatizo yote. Kwa hiyo mimi nampongeza Nabi.
Anasema kwamba kuna tetesi zilizokuwa chini ya kapeti, huenda msimu huu ukimalizika ataondoka hapa Tanzania. Kuna kocha Nabi pamoja na Fiston Kalala Mayele. Nyie kama wadau wa soka la Tanzania na mashabiki wa Yanga, unadhani hawa wakiondoka Yanga unaiona iko wapi labda?
Hao wakiondoka kweli ni timu inaweza timu ni timu kama timu ni taasisi. Ila tupo kwenye fomu sasa hivi. Inaweza ikawa matatizo, lakini sasa mimi naamini uongozi wangu, uongozi wa Yanga hawana baya mpaka sasa hivi walipo. Sawa eh? Wanaweza wakakaa nao, wakaongea nao, wakamalizana nao. Na kama ikishindikana au binadamu sawa, wanaweza katafuta mambo mengine sehemu zingine, lakini ninavyoona mimi uongozi sasa hivi wa Yanga ni watoto wadogo wanatumika. Sawa, wakubwa wakubwa kama wale wabishana bishana wabishana bishana, wale wamekaa Yanga, maslahi ya Yanga sio maslahi ya wao. Wale ni watoto wadogo wanaambizana, bwana wewe fanya hivi fanya hivi, wanaelewana, sio watu wakubwa. Kwa ndio hivyo.
Shukrani.
Asante kaka.
Nipo na shabiki mwenye kupwa kwako inamaanisha kwamba msimu huu mmefeli kiasi hicho mpaka macho yenu na miili yenu kuonekana kuwa dhaifu?
Kwanza ukisema umefeli umetukosea. Sisi hatujafeli.
Kwa nini hamjafeli?
Kwa sababu mara nyingi kwanza waandishi wa habari waga mnapotosha jamii kutuambia kwamba ati tumefeli, wakati sisi misimu minne tulipoishia ndo pale pale.
Mmefeli msimu huu.
Kipindi tunaanza mlisema tumefanikiwa, mara ya pili mkasema tumefanikiwa, mara ya tatu tumefanikiwa. Kwa vile sasa hivi mnaona Yanga kafika hatua hiyo, mnatuona sisi tumefeli. Sisi hatujafeli. Sisi tuko, ngoja kwanza nikwambie. Cha pili, nyinyi mnaona Yanga ni wazuri na nini, lakini hebu angalia misimu yote ambayo Simba amefika hizo hatua za robo finali. Huyo Yanga amefika hatua gani? Na yeye amekutana na timu gani kwanza yeye mwenyewe huyo Yanga mwenyewe amekutana na timu gani katika hizo hatua ambazo sasa hivi amefikia mpaka finali, amekutana na timu gani ambayo ukisema hii ukikutana nayo inabidi ujiandae kweli kweli?
Hapa tunazungumzia ligi, kombe la shirikisho ala Azam au tunaenda CAF?
Ukisema kombe la shirikisho la Azam, mi kwa mtazamo wangu naona kama vile Simba walishaona tushapoteza, acha tufanye maandalizi ya msimu ujao. Na ndio maana ukaona yani ikawa tena haina nguvu, nguvu zote tuliwekeza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo baada ya kuona tumefeli, tumeamua tufanye mipango kwa ajili ya msimu ujao.
Mara kwanza kipindi naanza kukuuliza nimesema neno kufeli ukakana kwamba hamjafeli. Sasa hivi unakiri kwamba mmefeli.
Hatujafeli, ila tumeishia hatua ile ambayo tunaishiaga, ambayo hata huyo mnamuona sasa hivi kafanikiwa hatua ile hajafika.
Na umefeli. Lakini plani zenu za msimu huu si mlisema kwamba mnafika nusu fainali kombe la CAF?
Hiyo ni mipango, hiyo ni mipango. Na mipango kuna kufanikiwa, kuna kuifanikisha mipango na kutokuifanikisha mipango.
Na mipango ikiishia kati.
Sisi hatujafeli ila hatujafanikisha mipango.
Lakini kwani kuto kufika malengo tunahitaji kufeli ama
Hujafika malengo, yani hujafikia mipango yako ambayo umeifikia, hujafeli.
Lakini sio kufeli.
Sio kufeli.
Kufeli ni nini?
Kufeli labda kuto kushiriki kabisa ile mashindano. Sasa mimi nataka msimu huu nikishiriki, nataka nikachukua ubingwa, afu mashindano yenyewe hujashiriki, hujafikia hatua yoyote. Lakini sisi